Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Naam, karibu nikukaribishe kwa moyo mkunjufu ikiwa ni wasaa mwingine tena tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo. Shukran sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii. Kwa ambaye bado huja subscribe, hakikisha una subscribe channel hii zenu na bofya alama cha kengele, unakuwa muungana na sisi kiroho safi kabisa. Kubwa kwa siku ya leo ni taarifa kuhusiana na kiungo ambaye alishawahi kukipiga ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Panamzungumzia James Kotei, ambapo taarifa zinaeleza kwamba Kotei aweza kushikilia mkataba wa nahodha wa Yanga Papy Kabamba Tshishimbi. Taarifa kamili zinaeleza kwamba mabosi wa Yanga kama wataweza kufanikiwa kuweza kupata saini ya kiungo huyu mkabaji wa Slavia ya nchini Belarus, hapa namzungumzia James Kotei, basi timu hiyo itaweza kuachana na mkongomani Papy Kabamba Tshishimbi. Yanga inaelezwa kuwepo kwenye mazungumzo na kiungo huyo anayemudu kucheza nafasi zaidi ya moja ikiwemo beki wa kati na pembeni kwa ajili ya kuichezea timu hiyo kwa msimu ujao. Timu hiyo imepanga kukisuka kikosi chake katika kuelekea msimu ujao kwa kuweza kuziboresha baadhi ya nafasi ikiwemo ya kiungo mkabaji, beki wa kati, pembeni pamoja na nafasi ya ushambuliaji ambao kwa sasa hivi inaongozwa na mkongomani hapa namzungumzia David Molinga Falcao ambaye ndo kinara ufungaji ndani ya kikosi hicho cha Young Africans, ambapo hadi sasa ameweza kucheka na nyavu mara 10. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata kupitia chombo kimoja cha habari hapa nchini, kinaeleza kwamba Yanga imeweza kufikia hatua hiyo ya kuhamishia nguvu yake kwa Kotei kutokana na kutoelewa hatima ya Tshishimbi kuendelea kubaki kukipiga Jangwani katika msimu ujao. Mtoa taarifa huyo aliweza kusema kuwa kiungo huyo ana zaidi ya mwezi mmoja amepewa mkataba kwa ajili ya kusaini, ambapo hadi hivi sasa hajausaini na kuweza kufikia mwafaka wa kuachana naye hadi pale atakapotaka mwenyewe kusaini mkataba huo. Aidha, aliongeza kuwa wakati Yanga ikimweka kando Tshishimbi, mabosi wa timu hiyo wapo kwenye mazungumzo mazuri na James Kotei ambaye inaelezwa kuwa huenda akatua Julai 10 mwaka huu kusaini mkataba wa miaka miwili kabla ya kutangaza kuachana na mkongomani huyo ambaye ni Papy Kabamba Tshishimbi. Nikinukuu taarifa hii inasema kwamba Yanga kama itaweza kufanikisha mipango yao ya kumsajili Kotei, basi utakuwa mwisho wa kiungo wao Tshishimbi ambaye anasumbua uongozi wa timu hiyo baada ya kugomea kusaini mkataba aliopewa wa miaka miwili. Mabosi hao wanaipambania saini ya Kotei anayeelezwa kuwa huenda katua nchini kuja kusaini Yanga Julai 10 mwaka huu mara baada ya kufikia mwafaka mzuri kwa dau ambalo analitaka. Viongozi hao wa Yanga wapo katika hatua nzuri za kukamilisha usajili wake baada ya Kotei kuvunja mkataba wa kuendelea kuichezea klabu yake hiyo ya Slavia, alisema mtoa taarifa huyo. Kwa upande mwingine, mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM Engineer Hersi Said alisema kwamba katika usajili tuko makini mno kwenye eneo hilo. Mpaka sasa tumeshasajili wachezaji wapya watano, wawili wanatoka hapa ndani ambapo kuna winga na beki, sitapenda kuwataja majina yao. Alimaliza hivyo kwa kusema hivyo Engineer Hersi Said kwamba hadi sasa hivi Yanga wameshaweza kusajili wachezaji tano na wachezaji hao wawili wanatokea hapa ndani ya Bongo na huku wengine wakiwa wanatokea nje ya Bongo. Kumbuka kulike, kucomment pamoja na kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, ukiwaambia kwamba ndio sehemu pekee ambayo tunawapa kile kilicho bora kwa kuweza kuwasogezea zile stori zote za kimichezo, kitaifa, kimataifa, burudani, bila kusahau zile stori zote ambazo zinakuwa zinarindima uwanjani kwa muda muafaka. Ulikuwa nami na uza wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Na hii ni Spoti Leo. Bye bye.